Ndugu wa Tanzania, wito wetu kama taasisi ya Al-Hikma Foundation na waandaaji wakubwa wa mashindano haya makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Wito wetu wa kwanza ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na juhudi zilizotukuka na kasi kubwa kabisa ya kupambana na kufuatilia gonjwa hili na kujikinga na gonjwa hili la corona, lakini isichoke na iendelee na kasi hiyo, na mwisho wa siku serikali ifahamu ya kuwa msaada wa Mwenyezi Mungu upo pamoja na serikali. Jambo la pili, ikibidi kutokana na tamko alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwamba sasa tuna maambukizi ya ndani kwa ndani na ni vigumu sana kujua mapema na kuyafikia kwa haraka iwezekanavyo hayo maambukizi au waathirika. Nchi ni kubwa sana hii. Hii nchi ni kubwa, inawezekana ikawa East Africa yote zikijumuishwa nchi zake na Tanzania ikawa Tanzania bado ni kubwa. Basi si vibaya serikali ikaingia nyumba kwa nyumba kupima Watanzania walioathirika na gonjwa hili la corona. Kama ambavyo tunavyofahamu ya kuwa kuna zoezi linaitwa zoezi la sensa, kwamba ni nyumba kwa nyumba watu wanahesabiwa, watu wanaandikishwa, serikali inafahamu idadi ya watu wake. Mpaka kufikia hapa takriban ni watu milioni 45 hadi 45 hadi 50. Basi tunashauri serikali katika kurahisisha zaidi, maana inaonyesha waathirika ni vigumu kujitokeza, basi ifikie pahala nyumba kwa nyumba tupimwe, ili mradi wale watakaopatikana na athari ya gonjwa hili la corona wapelekwe karantini ili kusave maisha ya wengine. Lakini pia wito wangu kwa Watanzania, tufahamu ya kuwa kifo hakiepukiki. Na Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, wala nafsi haiwezi kufa illa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama tumeandikiwa kufa tutakufa tu. Kwa hivyo ni vema yule atakayejihisi ana viashiria au anahisi ana alama zote ya gonjwa hili la corona, ni bora na ni vema akaripoti na akajisalimisha katika karantini ambazo zimeandaliwa na serikali. Tukumbuke ya kuwa Mtanzania atakayekuwa ameathirika na gonjwa la corona kisha akaficha na akawa sababu ya kueneza na kuambukiza familia yake, majirani zake na hata watu mbalimbali, huyo anapata dhambi na anahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu sawa na muuaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliyeathirika na ugonjwa asimwambukize mwingine, na akasema tena hakuna ruhusa ya kuambukizana magonjwa, na akasema tena hakuna ruhusa ya mtu kujidhuru mwenyewe au kuwadhuru wengine. Lakini wito wetu kwa Watanzania wote kwa ujumla, huu ni wakati wa kumlilia bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, naye si mwingine ni muumba mbingu na muumba ardhi na muumba nchi na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu katika ugonjwa huu au gonjwa hili la corona ameonyesha uwepo wake. Maana yawezekana walikuwa wapo katika sisi waliokuwa wanaamini ya kuwa dunia hii inaendeshwa na Marekani au na Mchina au na mzungu, lakini Mwenyezi Mungu ameleta kipimo kidogo cha kuonyesha wanadamu hamuna mamlaka yoyote juu ya ulimwengu huu, na si nyinyi mnaoendesha ulimwengu huu, bali ni mimi Mwenyezi Mungu ndiye ninaye uendesha ulimwengu huu. Kwa hivyo ni vema sasa muomba mwenyewe, bingwa mwenyewe, asiyechoka, asiyeshindwa. Tumeona mataifa makubwa yamenyanyua mikono na kusema tumeshindwa, tumemaliza sababu zote za hapa duniani, tunasubiri msaada kutoka mbinguni. Watanzania, ili Mwenyezi Mungu aepushe gonjwa hili, alipitishe salama salimin, kwa pamoja tunyanyue mikono yetu mbinguni, tumuite yule aliye mbinguni, tumuite yule aliyeumba dunia hii ambaye ni bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, atuhurumie.
Kwa sababu yatosha haya mateso tuliyopata kutokana na corona na namna watu wanavyoanguka na kufa hovyo hovyo katika maeneo mbalimbali. Mwenyezi Mungu, tunakuomba sasa tupie jicho lako la huruma, na tunaamini na tunakiri sisi wanadamu ni wakosefu na tumekukera sana na tumefanya maovu mengi, machafu mengi, tunanuka hasa kwa madhambi, lakini ifike sehemu sasa utuhurumie na uepushe hili janga. Waliokusahau sasa wamekwisha kukumbuka na wamekwisha amini kwamba upo. Ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu kwa ujumla, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wiki ijayo. Huu ni muda wa kusoma sana Qur'ani, kwa sababu Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.